Hivi unajua kwamba kazini hapa hii kazi ndio inayokufanya unakula na familia yako pia? Eh? Unataka sasa upoteze kazi na makazi, si ndio?
Utaanza wewe.
Imekuwa kama surprise sana kwangu kuona simu yako, kwa sababu sijawahi kufikiria hata siku moja. Na isitoshe, yani ulivyokata tu simu ukanifanya niwe na maswali mengi ya kutaka kujua. Kwanza namba yangu ulitoa wapi?
Ah, nikawa na wasiwasi sana.
Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu sina kumbukumbu kama kuna siku yoyote ulishawahi kuniomba namba.
Ah, ni sawa. Kuna siku moja nilikuja pale kwenu. Tena nilikuja na nguo nyingi sana ambazo ni nzuri mno. Zinakufaa wewe katika muonekano wako kwa kila kitu kile. Ila nikakukosa. Sasa jirani yako pembeni pale ndo kanipatia namba yako. Kwa nikakupigia sana simu, sikukupata. Na sijajua kwa nini hujapatikana siku ile.
Sio rahisi kwa sababu kiukweli mimi sio rahisi sana kuzima simu yangu. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba ulinipigia hukunipata, wewe.
Okay. Basi tuachane na hayo. Ila kikubwa ambacho nilichokuitia hapa, kuna mambo mawili au matatu nataka tuzungumze mimi na wewe. Na pia usinifikirie vibaya kwa sababu ni wasichana wengi sana ambao wanamuelewa mwanaume jinsi gani anavyozungumza. Ila kuna wengine wanamaanisha vibaya, kuna wengine wanasema kama unamtukana nini na kumdharau. Ila naomba kwanza samahani kwa haya ambayo naweza kuzungumza juu yako. Ni kwa muda sasa na nimekaa na jambo hili katika moyo wangu, ila moyo unanisukuma kwa kukwambia leo ukweli wangu wote. Kusema kweli, mimi nimetoka kukupenda sana.
Vijana wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnavuta sigara? Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Unajua Mwenyezi Mungu alimtuma Yesu Kristo ili kuja kutukomboa, ili tutoke kwenye hayo mateso mnayoyapata. Hizo sigara mnazovuta mbeleni zina madhara. Mtakuja mpate kansa ya mapafu, magonjwa kibao. Sigara tu yenyewe imeandikwa usivute, lakini bado mnavuta. Afu nyinyi vijana wenzangu wadogo ambao inatakiwa nguvu mlizonazo tungefanya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu anapenda si vijana wenye nguvu tumtumikie. Kwa nini mnatumika kwa shetani?
Na sio kukupenda urafiki tu wa kawaida. Yaani nataka urafiki wa mapenzi ndani yangu. Ya. Naomba usinifikirie vibaya, pia naomba nielewe kwa haya ambayo nazungumza. Nakuhitaji mno. Naomba nikubalie tafadhali.
Hata hivyo, kwanza niseme tu asante kwa kuweza kunipenda, na hata mimi pia nakupenda, isipokuwa tu labda tunaweza tukawa tumetofautiana kwenye kutafsiri kuhusiana na upendo. Wewe unanipenda mimi kimapenzi, ila mimi nakupenda kama rafiki yangu au nakupenda kama mwanadamu mwenzangu. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi na mambo mengi sana, kuna majukumu mengi. Kiufupi sasa hivi kuna mapito mengi ambayo nayapitia, kiasi kwamba najua siwezi kuchanganya mahusiano na mipangilio yangu ya kimaisha. Kiufupi mfumo wangu sasa hivi hauko sawa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu sisi anatupenda, na ndio maana akamtoa mtoto wake sadaka ambaye ni Yesu Kristo, akaja akapigwa msalabani, akagongwa misumari, akafa ili sisi wote tuwe huru, tutoke kwenye vifungo kama hivi ambavyo mnavipitia.
Usidhani sisi hatuna akili, tumekaa hapa tunakusikiliza au tupigia kelele. Kama umemaliza pita hivi babu.
Uweza zako zipi wewe? Eh? Mbona kama kishandu mwanetu? Shida nini? Jichenge au unautaka nini? Unautaka kaa chini. Kaa chini.
Hivyo natumia muda mwingi sana kutafakari ni jinsi gani ambavyo naweza nikajikomboa kwenye wakati nilionao.
Ni sawa, lakini kwani kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakuwa hivyo, hutaki kuzungumza mimi vizuri? Huoni kama ni jambo itakuwa ni nzuri zaidi ambapo mimi tukiwa kaa pamoja na pia itapendeza?
Ni ngumu sana kumwambia mtu historia ya maisha yangu au vitu ambavyo vinanisumbua kwa wakati huu.
Ni sawa. Una haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu kila mtu ana uhuru wake. Lakini laiti kama ungeangalia ndani ya moyo wangu nini namaanisha, hapo pia usingezungumza hivyo.
Sawa. Pale nyumbani ninapoishi kodi imeisha. Kwa hiyo mwenye nyumba kaniambia nihame kwa sababu kashanivumilia na siku kadhaa nimeshapitiliza tayari. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kinaniumiza sana ubongo wangu. Yeah, kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinaniumiza ubongo sana kwa sababu sijui ninafanyaje na mwenye nyumba ndo kashanipa muda wake wa kuhama kutokana na kupitiliza kulipa kodi yake.
Basi sawa, ile kwangu sioni kama kuna shida hapo. Kwa sababu nakupenda na pia kwa sababu nataka niingie katika maisha yako. Naomba nipe nafasi nilizingatie kila kitu kinachokuhusu wewe kuanzia leo na kuendelea. Hilo naomba niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sure.
Ya? Vipi? Alafu muda wote tumekaa hujaagizia kinywaji chochote. Kinywaji gani unakunywa?
Hata maji tu.
Supu nini?
Hapana, nataka maji.
Sawa.
Pole. Pole sana. Kwani wale vijana unawajua?
Hapana, siwajui. Ni kwa sababu tu shetani anawatesa watu. Vijana kama wale wanavuta sigara barabarani. Kweli ni sahihi. Wakati umri kama ule nitakiwa tumtumikie Mwenyezi Mungu. Wale ni vijana wenzangu, imeniuma. Roho Mtakatifu ameniongoza kwamba sema nao neno lake, nitangaze neno lake. Lakini nimewatangazia neno lake, lakini shetani bado amewakamata. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini ipo siku watarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Pole. Ila huu mtaa ni mbaya. Pole sana.
Asante. Asante. Na mimi sitakata tamaa kwa sababu Mungu ameniteua nilitumikie jina lake. Kwa hiyo sitakata tamaa kwa hivi, ni vizingiti tu vya muda mfupi, lakini mimi ni lazima niwatangazie watu habari njema ya wokovu. Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu tena umenipa kibali siku ya leo, nimelihubiri neno lako. Baba, ninakushukuru kwa kile kichache ambacho wamekipokea wale vijana. Naamini utaenda kusema na kila mmoja, utaenda kusema nao mioyoni mwao, utaenda kuifungua mioyo yao ikuangazie wewe Mwenyezi Mungu, Mungu uliye juu. Ninalitukuza na kuliheshimu jina lako, uhimidiwe, sifa zako na utukufu zote ni kwako e Bwana Mungu. Ninakushukuru kwa pendo lako, kwa sababu ulitupenda kabla sisi hatujakupenda. Ulimtuma mwanao Yesu Kristo ili aje atufie msalabani, atukomboe sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea, tumeukimbia uso wako e Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ulitupenda toka ulivyotuumba, ulitupenda zaidi na mpaka ukamtoa mwanao sadaka. Ninakushukuru, jina lako lihimidiwe, sifa na utukufu na kurudishia wewe Mwenyezi Mungu. Ninashukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Yaani wewe umepigwa bado unaomba?
Hapana, huu ni mwili tu umepigwa, lakini mimi ni lazima nimtumikie Mwenyezi Mungu. Amen.
Kweli uko vizuri. Yaani mimi ningekuwa wewe, nikiamka tu unioni.
Hapana, hapana, Mwenyezi Mungu hapendi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Kwa hiyo ukikosewa jitahidi kusamehe, kwa sababu shetani atautesa huu mwili, atautesa atakavyotaka.
Haya bwana, shauri yako, lakini una moyo mzuri, mimi nisingeweza. Sawa, twende tuondoke, maana hapa penyewe pabaya.
Halo bosi.
Sasa habari ambayo ilikuwepo sasa hivi hapa kuhusiana na mwanamke wako. Nimekutana naye muda mchache uliopita. Kwa mazungumzo yake ana changamoto kidogo na anahitaji msaada wetu. Kanieleza kuwa pale anapoishi kodi yake inakaribia kuisha. Yaani sio inakaribia isha tayari. Kwa muda sio muda wowote kwanza sasa hivi atafukuzwa na hana pa kwenda. Mimi sasa nilichomwahidi kuwa ili lipo ndani ya uwezo wetu na tutamsaidia. Sasa sijajua wewe ndugu yangu na mawazo gani katika hili. Lakini hali yake ni tete sana, anahitaji msaada wetu kwa kweli.
Hiyo kweli ni mtihani ndugu yangu, lakini usio na wasiwasi. Mimi nyumbani mtaa juu pale kuna nyumba yetu ilikuwepo pale, lakini kuna mpangaji kama kuna mafundi walikuwa wanaimalizia kidogo ukarabati, kuweka rangi sawa. Ikishatulia na tarehe zake za kodi zikiisha, nitakupa pesa kidogo then uje uhamie hapo.
Sawa bosi, nashukuru sana kwa msaada wako. Maana bila hilo kazi ingekuwa ngumu sana. Sasa unajua tena jinsi gani nilivyojiproud kwake. Hatari. Tukifanya hilo mambo yanakuwa kama kitonga vile.
Hapo hapo, kazi njema.
Wifi yangu, unajua nimekaa nimewaza sana kutokana na ugumu wa hapa ndani. Nimeona kama vipi tu niende nikatafute kazi. Kwa sababu najua mimi nikipata kazi tutajua jinsi gani ya kuendesha humu ndani.
Wazo lako sio baya wifi yangu, ila tu na kitu kimoja, wewe mwenyewe hali yako unajielewa hapo ulipo. Sasa sidhani kama we kazi za mama ntilie, kuinama inama, sijui uoshe mavyombo au sijui uende kufanya kazi kwa Wahindi. Wifi, hizo kazi wewe huziwezi. Kwa sababu mimi sitaki tujiangalie sisi tu, nabidi niangalie pia na kiumbe cha watu. Na wewe muda mwingine pia usomeke, unaweza tu ukalala mwenzetu ukaamka unajisikia vibaya, ujisikii kuongea na mtu umenuna, au mabosi wako inakuwaje huko kazini?
Kwa hiyo ondoa shaka wifi yangu. Mimi hapa niliko siwezi kufanya kazi za ndani wala hata si za hizo si mama ntilie si nini. Mimi hapa niliko na CV zangu. Naweza nikaenda nikaomba kazi sehemu yoyote na nikakubalika.
Unajua nini Kendi?
Sijui, niambie.
Nahisi bosi kuna watu wameajiri kufanya kazi tofauti na sisi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa maana kila ninapojaribu kumfuatilia mwanamke nakutana na watu tofauti tofauti. Sasa sijajua maana yake bosi ni ipi, kwamba sisi sio bora sana kufanya kazi ama la.
Mimi kwa upande wangu sidhani kama uko sawa. Mimi naona mambo yako vizuri tu. Labda nikwambie shida yako. Unajua una shida moja? Huwa unapenda sana kujipendekeza kwa bosi. Kifupi unapenda uonekane wewe ndio the top. Namba moja, mfanyakazi bora. Na unakosea. Hivyo nafikiri ndio maana unahisi kila mtu yuko kama wewe, lakini bosi wangu yuko vizuri.
Kwa hiyo hata kazi ofisini hizi nini naweza.
Ambazo unajua kabisa una uhakika kama kweli ukifanikiwa kupata hiyo kazi unakuwa hauzunguki. Yaani labda kama ni mtu wa kukaa ni umekaa sehemu moja, labda kama mna print print vitu hivyo, si ndio? Basi ndio kazi kama hizo hapo hizo. Sasa vipi na kuhusiana na Rajai? Umempa taarifa kwa?
Kuhusu hapo ndo bado sijamshirikisha. Kwa sababu nilikuwa nasubiri kwanza nikwambie wewe dada mkubwa, alafu ndo nimfuate yeye nimwambie.
Sawa. Haina shida, na utakuwa umenisaidia sehemu kubwa sana wifi yangu. Kwa sababu kama unavyoona, japo mimi mwenyewe sipendi uende kutokana na hali yako, mimi ndo mlinzi wako. Lakini kama unavyoona mwenye maisha humu ndani, mimi mwenyewe mara siku nyingine kagenge kangu, mara siku mbili siku tatu sina tena. Ndio hivyo, nikipata hela naishia kwenye kula. Mambo mengine hata kusema kujiwekea ka akiba hakuna.
Kabisa yani unajua kusema tunamtegemea mtu mmoja au watu wawili ni ngumu. Sababu mimi hapa sasa hivi siku sio nyingi, tumbo langu litakuwa, nitajifungua, tunaongeza tena familia.
Alafu tena tuseme na kutegemea wewe. Kuna leo unaweza ukaamka mzima, kesho sio mzima. Kwa hiyo mimi kama nikipata kazi napata pesa zangu, na maana najua kabisa leo kama umeumwa nini naweza tukasaidiana huko ndani.
Haina shida wifi yangu. Mimi nimekuelewa. Kikubwa tu mshirikishe mwenzio.
Haina shida.
Kwa hiyo Kendi, mimi nakwambia ili mradi tujue tunafanyaje, unaanza kunisema, si ndio? Na unakumbuka kabisa hii kazi ndio tunaitegemea.
Kwani umeona nini mpaka unasema hivyo? Au una maana gani labda?
Tusipokuwa makini tutapoteza kazi na makazi. Tatizo lako unaongea nao Kendi, unakuwa busy na mambo yako. Nakwambia vitu vya maana alafu unakaa kimya.
Haya, nimemshusha mpaka rafiki yangu. Niambie, nakusikiliza. Shakuzoea hata unisumbua.
Baby, nafahamu bado hauko sawa, lakini kuna kitu nimekifikiria na naomba nikushirikishe. Mimi nimewaza kukaa nyumbani ni sawasawa tu na bure. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukubali mimi niende nikatafute kazi, angalau nijihangaishe huku na kule, tupate hata angalau pesa kidogo.
Baby, unajua kabisa hali ulionayo. Wewe ni mjamzito na hiyo hali ni sawa na ugonjwa. Kwa hiyo hapo mimi naweza nikasema wewe ni mgonjwa tayari. Unapotaka kwenda kuanza kutafuta kazi, ni kazi gani hiyo ambayo utaruhusiwa kuifanya ukiwa katika hali kama hiyo? Mbali na kuruhusiwa, wewe kama wewe, vipi kuhusu afya yako? Ni nani ambaye atakuwa anakuangalia huko utapokuwa kazini?
Wala usijali baby, mimi na imani tu ikinishinda nitarudi nyumbani. Kwa hiyo acha tu mimi nipambane, nitakuwa makini pia. Kwa hilo ondoa shaka.
Unachukulia simple sana. Yaani kitu unaona kawaida tu. Aya, umeenda kazini, umepata tatizo huko, haraka haraka hivi, nani anakusaidia? Na mimi kama unavyojua maskini kapuku hapa. Hata kazi zangu zenyewe ni za kuungaunga kama unavyoelewa. Unadhani nitapata wapi pesa mimi ya kusaidia kwa haraka haraka pindi utakapopata tatizo lolote lile? Umeenda hapo kazini, barabarani, mambo mengi. Na unajua kabisa hali yako. Na ndio maana mimi nimekuleta kwa dada hapa. Ukae utulie. Tulee hiyo mimba mpaka pindi itakapokuwa. Ukijifungua, ukimaliza, ukipona, utaendelea na kazi na utafanya kazi. Mimi mwenyewe sipendi kukuona ukiwa umekaa tu. Upo tu yani.
Ondoa shaka baby, nimekwambia kwamba mimi nitakuwa makini. Kwa hiyo sitoruhusu hali yoyote ambayo ikanikuta. Mimi nitaenda kutafuta kazi, nitapata, nitafanya, nitakuwa makini baby. Bye baby.
Okay. Ni kazi gani ambayo unataka kwenda kuifanya?
Kazi ambayo nataka nikaifanya ni kazi za ofisini tu. Kutokana na mimi nilivyosomea, basi nitafanya hizo.
Sawa.
Hakuna deni lisilolipwa, kuna siku mizani itasawazika. Leo mnacheza na machozi yangu, kesho mtahesabu noti kwenye hofu yenu. Maumivu ya usaliti yamenifanya jiwe, lakini bado natabasamu, moyo ume.
Kiapo moyoni, nitacheka mwisho nikiwasha milioni.